Asante, karibu TanTV Tanzania. Siku ya leo tunaenda kuiangazia mbinu ya pili ambayo inatuambia wapuuze wanakudharau na kukushusha, wewe ni bora kuliko wote. Wapuuze wanaokudharau na kukushusha, wewe ni bora kuliko wote. Kuna watu wanakuona kama maharage yaliyooza, hadhi yako ni jalalani na umekubali. Tofauti yako na maharage ni kwamba maharage yaliyooza yakitupwa jalalani yanaota, wewe ukitupwa unaoza. Ulipokuwa mdogo, mara kadhaa ulishuhudia mama yako akichambua maharage. Yale mazima aliyapika na mabovu aliyatupa jalalani. Alafu mvua iliponyesha yaliota na kuzaa maharage mazuri. Ndani ya maharage yaliyooza kuna nguvu ya uhai. Ni suala la maharage yenyewe kuamua. Kadhalika ndani yako kuna nguvu ya uhai. Ni suala la wewe kuamua, kwa sababu kila kilichoumbwa na Mungu kina nguvu ndani yake. Mungu habahatishi. Wewe na maharage mmeumbwa na Mungu. Sasa kwa nini maharage ya kuzidi akili? Ukidharauliwa unakubali, ukishushwa unaamini, ukiambiwa uwezi unakubali na kukaa chini kabisa kwamba uwezi. Ukiitwa dhaifu unakubali wewe ni dhaifu. Hili ni kosa kubwa sana. Kitendo cha kuzaliwa kwako tu tayari ni ushindi. Kumbuka mlipotoka kwa baba yako mamilioni, lakini wewe tu ndo uliwashinda wote. Kuwahi kufika kwenye tumbo la mama yako, mimba ikatungwa, miezi 9 ikakua, ukazaliwa. Hebu amka ndugu yangu, usisubiri nguvu kutoka nje ikuamshe. Hiyo itakuwa tumia nguvu iliyoko ndani yako kuota kama maharage yaliyooza. Hata yai likipasuliwa na nguvu kutoka nje hupati kifaranga. Utapata kifaranga yai likijipasua lenyewe kutokea ndani. Kama uamini, vunja yai uone kama utapata kifaranga. Kumbuka jinsi Mungu anavyokuona ni tofauti kabisa na watu wanavyokuona. Wakikuona umeoza, Mungu anakuona hai. Wakikuona maskini, Mungu anakuona tajiri. Kazi kwako kumsikiliza Mungu au watu. Ulikuwa nami Arbitrater Tanto, Tan TV Tanzania. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kuwa nasi. Jiandae, karibu sehemu ya tatu inakujia hivi karibuni soon.